Star kutokea nchini Nigeria na mtengenezaji wa filamu Adeoluwa Prince Enioluwa ameshare video hii kwenye peji yake ya Instagram hapa akiwa anaimba wimbo mpya wa Jux ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, Oluwafemi. Na kwenye maelezo yake hapa ameandika, "This song just makes me remember that you are single. Ni sawa, anatafuta mwanamke mzuri kutoka Tanzania au Kenya ili niweze kuoana naye." So amepiga Kiswahili hapa, sijui ni nani kamwandikia hiki Kiswahili, lakini pia ameweka na emojis za kulia. Nataka usikie namna ambavyo anauimba huu wimbo kwenye hii video.
Every day, every time. Pokosine, oh, ibesusikebu. Esenawe, esenawe, obimo, obimo, esenawe, we ozesu, esenawe. I'm a poko, the poko, the poko, yeah. Esenawe, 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 esenawe.
So baada ya kushare video hii, Priscilla ambaye ni girlfriend wa Jux amekuja comment hapa akiandika, "Let's find them a partner campaign, who is with me?" So anasema kwamba waanzishe kampeni ya kumtafutia jamaa mwanamke partner huku Tanzania ama Kenya. Eni akaja kumjibu, "No be your fault, I have suffered, it has come to this." So ndo hivyo, lakini nimeona pia mastaa wengine wengi sana wa Nigeria wamepita hapa kwenye sehemu ya comments kuendelea kureact kutokana na hii posti ama video ambayo jamaa ameiweka kwenye peji yake ya Instagram. Nakumbuka nilisema hapa baada ya kuweka story kuhusiana na huu wimbo wa Jux, nikaeleza kwamba hiki kitu ambacho Jux amekifanya, kwanza kumtumia Priscilla kwenye cover ya wimbo wenyewe, which nilikuwa najua kabisa kwenye video lazima ataonekana Priscilla, na umeona pia kwenye promotion Priscilla ametumika. Itakuwa ni bonge la issue nchini Nigeria kwa sababu watu watausupport huu wimbo kwa kuwa tayari wanamuona Jux ni kama shemeji yao, na kumuengage Priscilla moja kwa moja katika hii project tayari inazidi kumsogeza karibu na wa Nigeria. Ndio hiki ambacho kinatokea. Mastaa kama hawa usingeona zamani wakishare nyimbo za wasanii kutoka Tanzania tena wakiwa proud kama hivi, ni kitu ambacho kingekuwa pengine nadra sana kutokea, lakini hii inaenda kuwezekana na Jux anazidi kupenya kwa sababu jamaa pia kwenye hii post yake kamtaga hapa Jux chini kuonyesha tu kwamba ame appreciate hii kazi na wanamsupport shemeji yao. Jux naye ameishare hii post ya Eni kwenye peji yake ya Instagram, na baada ya kuposti alichokifanya ameandika tu kwamba "My in-laws love your energy. Enioluwa, tutakupa mke soon, usijali." So amemjibu hapa kwamba watampatia mke soon. Anasema kwamba mashemeji zake na shemeji amependa hii energy ambayo jamaa anaionyesha hapa. So ndo hivyo, hali iko hivi kwa upande wa Jux na nchi ya Nigeria. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS na kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.